Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Uncle Shamte pamoja na Zari the Boss Lady.
Yep. Mm.
Uncle Shamte mtegemewa wa timu Zari katika kuhakikisha kwamba Zari wanarudiana na Diamond.
Siku moja.
Anaonyesha jinsi gani ambavyo anamkubali na kumpenda Zari the Boss Lady.
Ya kabisa. Anamkubali sana. Unajua toka zamani Uncle Shamte ndo anaonekana ni mtu wa kumsifia sana Zari, Zari nini Zari. Kwa anamkubali sana kiukweli.
Anamkubali sana.
Sana. Kwa anatamani siku moja waje huenda hata arudiane na Mondi.
E bwana.
Lakini ni kitu ambacho kinakuwa na process ndefu sana, lakini ya Mungu ni mengi pia.
Ya Mungu ni mengi. Ya Mungu.
Mm.
Usiseme kitu kinakuwa na process ndugu yangu.
Yes.
Mungu akiamua hata kesho tu.
Akiwabadilisha mioyo yao hata kesho nashangaa wapo wote.
Dark Stallion ni kula kwake kule.
Kule kila anaambia bana tafuta njia, tafuta mlango mwingine wa kutokea, mimi nishaamua.
Au sinasikiaga pia ana mke.
Nani Dexterion?
Maanake anabakiza mke mmoja.
Anabaki na mke mwingine. Okay.
Anabaki njia kuu.
Okay, anabaki kwa mke wake. Lakini si Zari naye anampenda nini? Ataumia lakini.
Bwana, Uncle Shamte hapa ameweza kumposti Zari the Boss Lady, by the way amposti video ambayo jana Zari the Boss Lady katika shughuli zake kwenda bungeni na kurudi na nini na vitu kama vile.
Yeah. Okay. Yeah.
Alafu akaandika mama mkwe nakupenda sana.
Mm.
Alafu akaweka madola ya kutosha.
Emoji ya mabegi, pesa.
Anamuita mama mkwe kwa Tifa eh?
Inawezekana kwa Tifa au kwa Diamond, yote sawa. Kwa sababu ni mama mkwe kwa sasa kwa Diamond, kwa Tifa penyewe ni utani.
Au utani. Kwa maana yake mama kwa hii hapa tu inaonyesha kwamba bado yeye anachoamini ni kwamba Diamond ndo mwanamke halali nani Zari ndo mwanamke halali wa Diamond Platnumz.
Mama mkwe. Lakini ile haina tatizo. Hata Hamisa ni mama mkwe wake. Hata Tanasha ni mama mkwe. Kwa akimposti Tanasha atasema mama mkwe wangu mama NJ. Akimposti Hamisa, ikitokea na mposti Hamisa atasema mama mkwe wangu mama Dylan. Kwa hiyo hao wote ni mama mkwe zake. Kwa maanake unajua sema kwamba ushemeji, umama mkwe, ubaba mkwe hoga haufi. Hata kama mtaachana, utaachana wewe na mtoto, labda mimi nimeachana na mtoto wao, lakini ukiniona wazazi wale mwanamke wataniambia, baba mkwe upo za siku, nipo bwana mama, sasa. Kwa mama mkwe huwa haufi, baba mkwe huwa haufi, vitu kama hivyo.
Okay. Huyu hapa mwingine saa kwamba Zari forever, kwa saa kwamba mama la mama, kuna watu watahaha, kwa saa kwamba wako kwenye muhaho sio watahaha, kwa saa kwamba beautiful with a brain, kwa saa kwamba Uncle Shamte jamani, umeshindwa kumshawishi Zari arudi kwa Diamond. Hapo akaweka emoji za kulia.
Hao ni wale wanaopenda mahusiano ya Mondi na Zari the Boss Lady. Kwamba na maana kweli ndio kusema kwamba anko umeshashindwa kweli kushawishi. Ameshashindwa, ndio maana unaona yupo kimya.
Huyu hapa akaja akasema kwamba hawa kurudiana ni ngumu sana mpendo wangu, lakini kukumbushiana ni rahisi mno.
Wewe kaongea point sana kwamba kurudiana itakuwa ni ngumu kama ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Lakini masuala ya kupasha vipolo inakuwa ni vyepesi sana. Of course hata mimi nakuwa naamini hivyo. Kweli yani walivyo kweli hivyo wanavyokaa kweli yani.
Wanapasha.
Yani kweli kabisa yani kweli Mondi yani kweli kwamba avunge tu kwamba fresh tu ni hivi apita tu hivi yani, alafu yuko kwenye nyumba yake. Watoto usiku wamelala, hata kama Zari anasema kwamba eti watoto wanalalaga na babao, yeye analala kwenye chumba chake. Vitu kama lazima kidogo atakuwa na ile kwamba sasa watoto washalala, nakuja kwenye chumba chako sasa hivi chapo. Mimi naamini sasa wanakumbushia.
Lazima. Hiyo lazima.
Hiyo ni constant kabisa.
Hata mimi ni 100%.
Kwa hiyo Daktari ni bana, kuwa tu mvumilivu blaza.
Hata mwenyewe anajua. Hata mwenyewe anajua kwamba
Ukijua lazima umie, hawezi kumruhusu bana. Wewe ujue kabisa kwamba mpenzi wangu yuko kule lazima anapasha kipolo. Haitaki kwanza hata ujue. Yaani kwanza katika kitu ambacho haitaki uhisi hata ni hicho kwanza, hata kumfikiria kwamba mpenzi wangu asije atakuwa yupo labda yupo anatoka labda na Mondi yani.
Yaani wewe kwamba wewe chukulia tu kwamba ameenda kupeleka watu, hamna kitu chochote.
Na hicho hakuna kinachofanyika. Ukikaa tu kafikiria tu, hata mtu akakujaza tu upepo kwamba unajua hakuna kitu kama hicho. Yaani kweli lazima yani unaamini kweli. Lazima urushe hata ngumi, machozi yanakutoka.
Mwingine sasa kwamba hawa kuna mwingine kwamba kwa nini iwe ngumu Diamond kamuulia Zari mama yake, ni uamuzi tu na kupelekeshwa na hisia za watu.
Okay, kwa maana yake waamue sasa kwamba kwa sababu ni maamuzi, waamue tu kwamba acha tuwe wote. Lakini ni ngumu pia. Huyu mzee Zari ashatangaza na mahusiano Diamond bora yeye tunaweza kusema Diamond labda ndo anamtaka Zari kwa sababu mpaka sasa hivi hana mahusiano. Lakini Zari yeye kasha tangaza mahusiano na mpenzi wake anajulikana kwa kila mtu anamfahamu kwamba hapo ndo mpenzi wake, mara picha picha tunamuona, mshikaji anamsifia kwamba wewe ni mzuri, vitu kama vile.
Naelewa. Huyu mwingine sawa kwamba tuwaombee my dear, kila wanao kwamba kila wanao wapenda wanatamani wawe pamoja.
Okay. Kwamba kila mtu ambaye anampenda Diamond na Zari wanawishi wawe pamoja.
Wanatamani wawe pamoja.
Okay.
Umeingia saa kwamba hao ni wazazi na ni binadamu, kuvurugana kupo tu, kikubwa wasiendeshwe na hisia za watu, waangalie furaha ya watoto wao, sio mashabiki wanataka nini. Anasema hatunaga jema sisi.
Okay.
Ya, mashabiki wa Zari wana moto wao,
Kweli kabisa kwamba waangalie watoto wao wanataka nini.
wanataka nini?
Sawa sawa.
Na sio kupelekeshwa na hisia, maneno ya watu, unajua zile.
Na maneno ya watu. Kweli.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anko Shamte, naomba jamani Zari arudi kwa maana kuna watu wanaumia sana, ili na wao wapande lile gari.
Kwamba arudi wapi? Arudi wapi nyumbani? South au?
Kwamba Anko Shamte tunaomba jamani Zari arudi tu, maana kuna watu wanaumia. Okay, Zari arudi South Africa, angalau Tina Tanasha waje pia.
Au mpenzi wake na Mondi ambaye yupo. Unajua kama yeye hajapanda kwenye ile ndinga alafu anamuona Zari ndo anaingia ingia nini, lazima kidogo anakuwa anaumia, ajisikia vibaya.
Anaumia moyo.
Kwa hiyo lazima, ndio maana nasema kwamba Zari arudi South na wengine waweze kupanda hilo ndinga na wenyewe wajimumbafai wajidai.
Mwesa kwamba kabisa fundi mitambo Anko Shamte, naona unaanza kufanikiwa, labda sio wewe uliyetoa kwamba labda sio wewe uliyetoka kwa Kingalu.
Kingalu. Sijajua. Labda Morogoro huko kwa Kingalu, mfalme Kingalu.
Mkokono kwaga labda ni
Mtemi Kingalu. Itakuwa kama vile Kingalu mtu wa Morogoro. Mimi watu ambao tumesoma historia tuko vizuri sana.
Ona kule yani wako vizuri kwenye mambo ya
Watemi kule nini ya Mtemi Kingalu. Sawa sawa.
kwenye mafufu yani manake.
Uchawi dawa mdogo mdogo.
Umeingia saa kwamba nda na kwamba namkumbuka Saida Karoli na kale kawimbo mwenye wivu ajinyonge meme. Anasema kwamba naomba aitwa aje arudie rudie jamani, maana kama kuna watu wamesahau vile.
Akarudia wimbo. Wenye wivu wajinyonge kweli.
Mwenye wivu.
Ni wimbo pia wa Diamond kwa sababu Diamond pia aliurudia kwenye Salome.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mkuu huyo kwio moe wewe, maana saizi yako hiyo. Anamkosea heshima bwana.
Angosha mtu anamkosea heshima bana. Muoe Zari tena mkwe wake. Mkwe.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.